Kazi aliyoifanya Dr. Samia amewafanya hata wapinzani wakose cha kusema. Hakuna cha kusema. Kama kuna mtu hapa anafahamu sera yoyote imesemwa hapa niambie. Sasa hivi wamehamia, watu wanatekwa, watu wanapotea, watu wanapotea, watu wanatekwa. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Spika. Kuna siku pale bungeni alisimama mbunge mmoja wa upinzani akataka kwenye maswali ya waziri mkuu, waziri mkuu aeleze serikali inachukua hatua gani, watu wanapotea, watu wanatekwa. Spika akasimama akamwambia tusizungumze bungeni kwa mihemko. Kabla hujasema mtu anapotea, kabla hujasema mtu anatekwa, lazima ujue nini kimetokea. Sisi wote hapa ni binadamu, na hapa Makuro nyie ni mashahidi. Hapa aliwahi kuja mgeni mkampokea, akaanza kujidai hapa yeye mtaalamu wa tiba, mganga. Watu wakaja hapa kutafuta tiba, wakaishia kuuawa, wakaishia kuzikwa.
Kabisa.
Kule kwao kwenye familia zao wanasemaje?
Serikali inateka watu,
Kule kwao kwenye familia zao wanasemaje?
serikali inateka watu
Au nyie Makuro hapo ukienda kwa mganga unaaga? Sasa tuambiane. Wewe ushaona nyota imefifia, ushaona biashara haitoki, mama ushaona mapenzi nyumbani hayapo, baba ushaona mama anataka kuondoka, ukienda kwa mganga unaaga?
kabisa. Wauaji
Maana mtu wa kwanza kumwaga si familia yako, na mambo nyumbani yashaharibika, lazima utoke kimya kimya.
ni kweli.
Umekuja Makuro, umeenda kwa mganga, matokeo yake amefanya alichokifanya, mauti yamekuja, amechimba, amekufukia. Hivi kule kwenye familia za wale waliofukuliwa hapa Makuro wanasemaje? Wanasema ndugu zetu wamepotea. Na wale wenye imani ya upinzani wanasema ndugu zetu wametekwa. Akuteke na hii nchi yetu ni moja kati ya nchi zenye salama na zenye amani kuliko nchi nyingi hapa. Jeshi letu la polisi ni moja kati ya majeshi makini yenye kufanya kazi nzuri ya weledi kabisa ndani ya taifa letu. Kwa mtu ukiona ndugu yako haonekani, ukiona ndugu yako amepotea, nenda katoe taarifa kituo polisi. Wataanza uchunguzi. Lakini uchunguzi na wenyewe wa polisi utaanza na sisi wenyewe kwanza kuulizana alienda wapi. Leo mimi ndugu zangu akienda kuripoti, mke wangu akienda sasa nimepotea, ataulizwa alipotea alienda wapi? Asema aliniaga anaenda Singida kwenye ziara. Ndio mwanzo wa upelelezi. Watakuja kumuuliza mkuu wa mkoa, kweli waziri alikuja hapa kwenye ziara? Kweli alikuja, tulimpokea, tulikuwa naye paka wapi? Alipofika pale Makuro, huyu uchaguzi unakaribia. Angalau kwa kuwa niliaga na nilipokelewa, ule uchunguzi utapata pa kuanzia. Sasa mtu ametoka hajaaga, polisi watafanya uchunguzi gani? Ndio uchunguzi unachukua siku na siku, kule ndugu analalamika, baadaye inakuja kujitokeza jeshi hili hili la polisi. Kwani nani alizindua yale mambo ya mganga? Nani aliyejua hapa Makuro kuna mganga anazika watu? Jeshi hili la polisi na makachero wake hawakutumwa na ndugu za wale watu, ila kwenye kazi zao za kila siku, kwenye taarifa zao za intelijensia, kwenye uchunguzi wao wakasema hapa kuna tatizo. Ndio wakaja wakazindua jambo lile. Leo kuna ndugu za watu wamekutwa hapa Makuro, ndugu zao ndo wanashtuka kwamba ndugu zao walikuja hapa.
Basi alinipa binti akachukua kadali mezani yake.
Na sio hapa tu, kule Nyasa na kwenyewe niliambiwa kuna mganga alikutwa na watu.
Alipotoka pale nje wakashangaa hana funguo wala password.
Lakini ndugu zangu wote nyinyi ni mashahidi.
Kwa hiyo wenzake wakarudi kwenda kuchukua zile pochi na funguo.
Hivi hapa kwenye kata hii hakuna mtu ambaye kutelekeza familia?
Wanatoka nje yule binti
Yuko baba anakuwa na familia, anaangalia kushoto kulia imemshinda, anaanza kutafuta maisha mengine.
cheza mama yake mama akaja anapolishiwa wanawake saba anamwona yule binti kutoka pale nje akajiona peke yake, amejua anayumba cha kurushia, akatoka pale akarudi mle ndani, wamemwona kabisa kwenye corridor, akaenda kabisa na mlango wa jikoni.
Anaaga. Anaaga. Kwa hiyo ndio utasema ametekwa. Katekwa na nani? Kwa lazima sisi kama Watanzania tunapoishi kwenye nchi ambayo tunajua tunaye rais anayechapa kazi, aliyefanya mambo makubwa, lazima tujue kuna watu watakosa cha kusema, watatafuta ajenda za kudandia.
Kule jikoni hajaingia kwenye friji, kaingia pika kafa.
Nchi yetu ipo salama.